Wengine wanasema ati oh, Gaucho sasa ametoka ODM, amenunuliwa na watu wa Kenya Kwanza. Ati they are quoting 30, I don't know, 30 million. Ati amenunuliwa na Kenya Kwanza. So ati amejengewa nyumba, bibi yake ameandikwa kazi na serikali. I want to tell Kenyans, I want to tell our brothers ambao wako kwa Azimio kamba kila wakati wao wanasema mtu anapoanza kuwa associated na Kenya Kwanza ati amenunuliwa, amenunuliwa. So yani inamaanisha nyinyi hamna pesa ya kununua watu wa Kenya Kwanza, ama si watu wa Kenya Kwanza tuko bei kali sana. Kama mimi ukiniona bwana, pengine ni milioni 50, ndio tuanze tu kupiga story, tuanze kupiga story. I'm very expensive. Kenya Kwanza uko expensive bwana. Wachana kama nyinyi mnasema watu wa Azimio bei rahisi, ati wanunuliwa. Kwa nyinyi mtu bei rahisi namna gani nyinyi? Yaani mnanunuliwa kama kuku. Surely. The Azimio people wako kama kuku hapo sokoni wananunuliwa tu. Mara mbunge amenunuliwa, mara si nani amenunuliwa na yaani Mungu bei yenu inatosha na bei ya kuku kwa barabara. Yenye Ruto anachezanga tu hivi. Anasema ha, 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 anakupa kidogo. Na kuku tena inachukuliwa. So mimi nashangaza mkituambia kwamba Gaucho amenunuliwa. Kama mnaamini kununuliwa, mi pia nyinyi mwanze kununua. Sisi Kenya Kwanza, we are open, doors are open for anybody who wants to work with us. Na akuje na maono mzuri, kwa sababu hii ni chama cha maendeleo, sio chama cha maandamano. Ni chama ambacho kinafikiria Wakenya vile watakuwa, sio chama ambacho kinapanga kuangusha uchumi. This is the land of milk and honey. So Gaucho kama umekuja, Gaucho has come on free transfer. Let me tell you, Gaucho amekuja on free transfer. Hakuna mtu amenunua. And I want to tell Gaucho, come up, you are welcome. Nitafute to shake hands. Karibu kwa nchi, kwa chama ambayo kinapenda amani. Hakuna chama cha kupigana. Thank you very much.
Lakini tumeona kwamba pia kuna kiongozi mwingine pale katika bunge la mwananchi anaitwa Nuru Okanga.
Yes.
Tumeona pia akiweza katika videos fulani ambazo zimeenea pale mtandao akisema kwamba Gaucho anamtishia na kwamba Gaucho baada ya kununuliwa na serikali jukumu lake sasa amepewa jukumu la kumaliza bunge la mwananchi. Na Okanga amesema kwamba mpaka amesema Gaucho anataka kumkata makende na alipewa bunduki.
Yes.
Na pengine maoni yako ni yapi? Mbona tena kama mmemnunua mnamtumia tena kumaliza bunge la mwananchi?
Hapo ni ufumi, ni ukora, na ile tunajua watu wa Azimio.
Okanga mwenyewe ndiye alisema.
Yeye Okanga, unajua Okanga au kwa Azimio. Okanga akiwa kwa Azimio, tunajua character ya watu wa Azimio. Wewe ukiwa rafiki wa mtu wa Azimio, huo wakati mkitembea na yeye atakusifu. Atakusifu kabisa. Lakini wakati mnawachana mnakosana kidogo, ni useme sasa tumetengana, ataanza kukuwekea maneno ambayo hujawahi sikia. Ataanza hata kuita mwizi, mchawi, nini. So hiyo ni claim sasa unasikia Nuru Okanga anasema kwamba Gaucho sasa anataka kumuua Makende. Mbona wakati alikuwa anatembea pamoja kama hawajakosana, Gaucho alikuwa hajui kwamba Nuru Okanga kuna makende? Hiyo wakati hakuwa nayo. Sasa amemea makende wakati yeye wamekosana na Gaucho. Nuru Okanga wache ujanja na ile kuleta ufumi ukora kwa mtandao. Hakuna mtu amepanga kama kitu kama hiyo. Ni ile mkukora sasa wanajaribu kupaint Gaucho awe in a different picture ambayo ni mbaya. But wakati alikuwa wanatembea nao, wanakula nao, walikuwa wanasifu yeye. Wanasema Gaucho anajua kuongea, Gaucho ni mwanaume. Sasa Gaucho sasa amekuwa muuaji, mtu ambaye anapanga kung'oa watu makende. Thank you very much.